Karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Mei ya tarehe 1, 2022 mwezi wa 5, basi nakukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na jina langu naitwa Jepson Paul. Basi tuanze kupitia magazeti na tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambao anasema baada ya matokeo ya Simba na Yanga 0-0, yani draw, Inonga Mayele balaa ilikuwa ni hatari. Aucho amemfunika Chama. Wana leo Jumapili big match kuna Arsenal na West Ham. West Ham wakiwa nyumbani. Na gazeti lingine habari leo michezo ambao anasema Yanga Simba heshima bado ipo. DJ wa Diamond kuachia EP leo. Na wakala wa kina Pogba afariki dunia. Gazeti la michezo Nipashe anasema Simba Yanga hakuna mbabe. Na Mzalendo nasema rekodi Yanga pale pale. Lulu asisitiza wasanii wana deni la kumlipa Rais Samia. Tutazame na magazeti mengine, mfano gazeti la Mwananchi ambalo nasema inang'ata kote kote. Nauli za mabasi ya mikoani daladala zimepanda. Mambo ni magumu kabisa, ni macho masikio yote kwa Samia. Mambo ni magumu. Gazeti la Nipashe nasema Chadema waitwa maoni katiba mpya, watoa maoni ya katiba mpya. Na mgogoro wa ardhi uliodumu miaka 23 watatuliwa. Na LATRA apandisha nauli za daladala na mabasi. Kikosi kazi vyama vya siasa ana kwa ana. Tanzania Burundi DRC zasaka fedha za SGR. Gazeti la Mzalendo nasema Rais Samia aanika yaliyobainika. Ya Majaliwa ataka watumishi wamsikilize rais, ndivyo alivyosema. Wanahani magazeti ya leo ya Mei ya tarehe 1 mwezi wa 5 kabisa, siku ya sikukuu ya Mei Mosi. Ya. Wana jina langu naitwa Jepson Paul, nasema sina la ziada, nasema asante kwa kuwa na mimi. Basi nakutakia sikukuu njema ya Mei Mosi ya leo, usherekee vyema kabisa, fresh kabisa. Kama bado hujasubscribe kwa Jepson Paul TV, basi muda ni huu, bonyeza neno subscribe afu alama kengele. Hapo utakuwa umefanya vizuri kabisa. Kama tayari umeshafanya hivyo, basi tunatoa shukrani kubwa za dhati kutoka kwako.